Ndoto ikaniambia, Peter Salasya, wewe umechaguliwa kuunganisha vijana wote wa Kenya, umepakwa mafuta kuunganisha wamama wote wa Kenya, na wewe ndio sasa, kwa sababu nchi ya Kenya saa hizi unasikia watu wanasema, oh, vijana hawafanyi kazi, unafanya kazi na kazi yenyewe iko wapi? And that is the conversation that we have started as a young people of this nation, kwa sababu ukiangalia zile makampuni saa hizi ambazo serikali inataka kufanya lease na privatization, they were started by our four leaders. Viongozi wetu kama kina Moi wote ndio walianzisha hizo vitu. Mbona wao wasianzishe zao wafanye privatization zao? Hiyo ndio kwa sababu wanajiona wamesoma sana, lakini masomo yao haiwasaidii. Sasa ndio tumesema tunataka tulete Kenya ikuwe industrialization, ikuwe na makampuni, ikuwe na manufacturing, ili vijana wetu wapate kazi. Wanasema vijana wetu wako kwa madawa ya kulevya, mapombe, lakini kwa sababu hawana kazi ya kufanya. And that is why lazima tuanze kuwafikiria vijana wetu. Hataki kuona wasichana wetu wakienda kule Saudia tunaenda kutafuta kazi ya umaid kule. We want our young girls waoleke hapa Kenya, wafanye kazi hapa Kenya na kushughulikia familia zao hapa Kenya. Na hiyo ndio sasa conversation ambayo tuko nayo. Mimi wakati nilisema nataka kuwa rais wa Kenya, walisema huyu mtu ni mabangi inamsumbua. Nikasema hata aseme ni mabangi. Wakati nimezunguka Kenya, wameanza kusema nimenunuliwa, nimepatiwa nini? Wacha waseme, lakini nyinyi mnajua, kwa sababu mimi nilipata ndoto akaniambia, wewe ndio umeshapakwa mafuta. Wewe ni kama yule Jona ambaye ametumwa kule Nineveh ukaweza kwenda kuhubiri kule mjini. Na sasa ndio sababu nimekuja hapa Isiolo. Isiolo, Isiolo, nirudi nisirudi? Nyinyi mnajua kijana mdogo kule nchi inaitwa Burkina Faso anaitwa Traore, miaka 30 peke yake amefanya nchi ya Burkina Faso kuheshimika dunia yote nzima. Mimi 2027 nitakuwa nafikisha miaka 35. Nyinyi mnataka tungoje mpaka nifikishe miaka 50? Tuanze saa hii ama tungoje? Wale watu wa mtandao, wale watu ambao wamelipa kwa mtandao wamesema sisi tumenunua, tunataka kuulize pilipili wa Kiswahili wa Kiswahili, si ndio? Tuendelee kuombea vijana na tubaki nyuma. Nirudi Isiolo ama nisirudi? Mimi nataka niseme asanteni sana vijana wenzangu, mimi nawaheshimu na ndarudi hapa tukuwe na mazungumzo kubwa ili tukaweze kuongea na sauti moja. DJ weka ngoma moja.